Bro, naona sisi tunapitia tu maisha ngumu bana. Tunapitia tu maisha ngumu na mimi babu yangu alikuwa amenipea ka story kuhusu pesa bana mahali.
Rafiki yangu, unachelewa nini basi? Twende tuchukue pesa bana.
Bana twende bana, unajua umaskini bana.
Twende bana.
Bana, twende bana, umaskini labda inaisha bana.
Sawa. Nyumba aina gani?
Mimi sioni hapo.
Mimi kitu nimeona bana.
Ah, wewe sigara yake inakudanganya. Kitu iko wapi hapa? Si kuna tu hakuna kitu. Oh, ah, wewe acha zako tuende bana. Nini yenye iko hapo? Tuje tuende tutafute pesa bana.
Sawa.
Bro, tuache nikojoe kiasi alafu niko na kwa niongoje hapo. Sababu imenikaza. Move tu. Move tu. Move tu. Move tu. Move tu. Move tu. Move tu.
Wewe. Ui. Nimekataa.
Hii shamba yangu vile nimeilima vizuri. Ikaje?
Iko sawa.
Iko fiti, inaweza panda mahindi, si ndio?
Hii mahindi inafanya vizuri sana.
Eh, tena nataka nilete samadi nimwage kwa hii shamba yangu hii.
Kwanza hiyo ukiweka samaki, mahindi la kwanza.
Marafiki zangu. Habari zenu? Mmeshindaje siku ya leo bro bana?
Nashinda salama.
Maisha inawapelekaje bro?
Fiti tu bro.
Bro, niko na ka story fulani.
Unipe.
Nataka niwachapie kiasi. Naona ka story? Kuna mahali pesa zimeiva. Na bado tumefika huko, nimekuwa na mwenzangu. Lakini huyu mwenzangu vile nilienda kujisaidia kukojoa, nikaona mwenzangu hayupo. Sasa nikajiuliza labda yeye ameenda kutafuta hiyo pesa in case
Unajua watu wengine wanakuwa wasaliti.
Wasaliti. Sasa kwa hawa wasaliti?
Watu wengine wanakuwa wasaliti bro.
Sasa kumaanisha huyo jamaa amenikeuka.
Ni kama alikutoka, ni kama
Alinitoka. Sasa tufanye hivi. Nyinyi mabeshte wangu, eh?
Si ndio?
Vile tuko hivi, si ndio? Tuende tusake hizo pesa in case tukimpata. Alafu yani tukimpata kama amechukua hizo dona tunamnyang'anya na sisi tunaenda nazo. Au wewe unaonaje?
Iko fiti.
Hapo iko viro. Hapo iko viral. Sasa bro, tufanye hivi. Ama mko mnafanya nini saa hizi?
Tulikuwa tunachunga lakini tumefunga mang'ombe.
Basi tuishie basi, tujikate twende tutafute do bana.
Tunaendaje? Tunaenda.
Twende hivi, hii njia ndio inatupeleka manze. Inatupeleka hadi ile mziki. Huku zaidi ya huku, unaona zaidi ya huku? Huku. Huku ndio nilikuwa nikitembea, unaona huku? Huku. Twende, twende, twende tu. Bana, twende, twende tu. Tujikaze tu. Tujikaze.
Baba. Nataka nipeleke nyumbani.
Lufutu, umebadilisha nguo. Lufutu umebadilisha nguo. Yaani hii ni kitu gani? Kumbe Lufutu alikuwa ananiambia ukweli. Ati kuna kitu iko kwa hii msitu na mimi napingana. Hii kitu ni aina gani? Yaani nafana hadi nafa. We.
Hii maisha kweli mimi nimechoka nayo. Hata wenzangu wenye nimekuja nao sijui wako wapi. We, mama. Oh. Nangendo! Namateke! Namateke! Nangendo! Oh!
Umeona nini huko?
Sijui hata bana nini nimefanya hiyo. Nini nimefanya bana?
Bwana, kwa hii msitu kuna kitu bwana. Alituleta kwa hii msitu na hata sijui njia ya kwenda nyumbani kwa wapi bwana.
Mwenyewe hata sijui penye alienda bana.
Ama hiyo kinyamwili mkula.
Si kuisha bana.
Ai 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 ai, sasa mimi nitafanya aje kufika nyumbani leo? Ai. Na hii kitu itanikula kweli.
Jamuona hapo bana. Sasa mimi sijui alikuja tu nyumbani akasema tuende tutafute kwa msitu pesa. Sasa hata mimi sijui bana ameenda bana. Sijui hata bana hii. Mimi sijui hata bana.
Huyu jamaa ameniletea shida. Huyu jamaa ameniletea shida huyu.
Sasa mimi mambo gani bana?
Huyu jamaa
Sasa nini ilinileta kwa hii msitu wa jameni? Mimi nitafanya aje? Hii kitu ni nini? Mamangu we, kama itatokea tena. Sasa mimi nyumbani watoto wangu nitafanyaje jamani? Mtu anisaidie. Mwanangu. Pumzika tu kidogo. Kama itatokea tena. Kuchoka.
Sasa hapa ni mbali. Sasa nitatokea wapi? Hai. Hapa sasa niko wapi? Na mimi nitatokaje sasa hapa? Na hii msitu tutapitanga tu hapa. Kwani leo ni nini? Tutapitanga tu hapa mahali. Ya. Yaani kwani tutapitanga tu hapa mahali. Kwani leo ni nini? Hey, kwani kiumbe gani inanifuata? Hey. Oh, jamani. Hey. Kwani leo ni shida gani? Oh, kuna kitu inanisumbua, kuna mtu ananifuata. Oh, kuna sauti huku ama nini?
Nani atanitolea fomu?
Pombe? Pombe ilikuwa bana, tushawahi kunywa pombe, unajua makarao alikuja akatushika bana.
Ati makarau?
Eh, makarao alikuja akatutoa mbio bana, wajuza.
Wewe
Kwani wewe hukusikia makarao wakikuja?
Wewe sikii wiki moja mimi sijalewa.
Eh,
Yaani bado nakumbuka hiyo wakati tulikuwa.
Eh.
Mimi nafikiri ulisahau.
Eh, hebu nikumbushe.
Aje.
Hebu nikumbushe.
Hiyo siku ilikuwa hatari bana.
Na hiyo siku ilinipita, mbona hukuniambia?
Hiyo siku bana nilikuwa story kwa zimeivana bana.
Wapi hapo, wapi hapo kwanza?
Alipita nyumbani.
Nilimpita hapo.
Mabro.
Yes.
Ah, niaje?
Poa sana bana.
Ah, muko?
Bie, Wagwan.
Eh, mabro. Eh, mmesikia kitu kweli?
Kitu gani hiyo?
Kitu gani tena?
Nyinyi mnakaa hapo bana.
Hebu tusonge karibu tuambie.
Unaona wewe bana, songea hapo uone. Niko na story bana. Hii story na hii story ni ya pesa. Na hii story imeiva.
Pesa?
Pesa, imagine.
Iko wapi?
Imagine unajua msitu yenye msitu inajiita msitu wa ajabu.
Eh,
Hiyo msitu bana nimeenda na
Unajua.
Najua hapo.
Nilipitanga before
Msitu wa ajabu.
Msitu wa ajabu.
Msitu wa ajabu.
Hata kama niliona kuna kitu niliona huko, lakini kama ni pesa tutaenda.
Tutaenda.
Unaona?
Sisi wenye nguvu oya.
Unaona?
Sisi wenye nguvu bana.
Unaona mabro? Wacha sasa niwachapie store.
Hiyo ni pesa.
Wacha niwachapie store sasa.
Wazi.
Unaona Nimeingia ile msitu, nilienda na majamaa waoga. Kufika kwa msitu, unajua jamaa, si unaona kitu hata ilikuwa tu inapita tu, unaona nyoka.
Nyoka.
Kitu tu kaa nyoka, imagine nyoka. Mzee kaa huyo angekuwa angeua hiyo nyoka. Si unaona?
Ah, mimi ningeua.
Nyoka ni kitu ya kuua hiyo.
Sasa nyoka mimi naponda.
Wewe acha hiyo, pesa iko.
Pesa bilioni 5, bilioni 5.
Si ndio tunatafuta pesa,
Sasa unaona?
Pesa.
Tufanye aje ndio tuende tupate hiyo pesa.
Bro, kitu yenye tunafanya.
Eh.
Si ningoji niwachapie kwanza sio nimalize. Sasa tukafika karibu kufikia pesa. Jamaa wakapotea, imagine. Sasa nimetafuta jamaa kwa msitu hakuna.
Ala.
Sasa nikajiuliza wameenda na doa ama
Bro, tufanye aje? Tunaweza endea hii pesa sasa hivi.
Si tuende tuisake bro.
Tuishie.
Twende.
Hao jamaa kuliko kupoteza
Twende.
Pesa jo.
nini?
Ah, jamaa wangali kwa msitu, twende tuisake, twende
Eh.
Twende,
tuisake hizo do.
Tutafute pesa.
twende na hii.
Pesa. Fomu ni pesa.
Mala ali ne kimima kimibi.
Ya wewe ni wamo.
Tawe, ali ne kimima kimibi, sali mulayi ta.
Kwa nini unaosha manguo ya watu? Kwa nini unaosha manguo ya watu?
Tawe, ali ne kimima kimibi.
Wewe wewe hakuna kitu.
Oyo ali ne kimima kimibi.
Mkumbavu.
Oyo ali ne kimima kimibi.
Wewe ndio mibaya.
Sali omulayi ta, ali omulayi ta.
Takuchapa. Makumi nitakuchapa.
Omubi niye.
Ah, nitakuchapa.
Mama
Unakimbia?
Kuwa wapole mama.
Wapole ya nini?
Natoka kuni kwa msitu ya ajabu huko.
Msitokani.
Kuna jitu.
Mbona msitokani?
Kuna jitu huko nilikuwa nimeenda kuni.
Kitu gani?
Omeenda nini?
Kitu gani wewe unaweza huko?
Nilikuwa nimeenda kuni.
Kitu gani una
Omeenda nini?
Toka huku kuni kwa msitu ya ajabu. Nimepata huko jitu.
Nomeenda kwa
Nimekimbia hata viatu zimetoka kwa miguu, nimekimbia hata natetemeka tu, nimeacha huko kuni.
hiyo msitu watu wachiendenge. Na kwa nini umeenda?
Wewe kwa nini unaenda huko?
Nilienda kuni.
Unaenda kuni kani?
Hiyo
Si nimeenda kuni na nimewacha huko.
Huyo anasalamia nini kuni huyo anaenda kuni?
serikali imekakataa. Pole.
Pole mama.
Sana mai. Nimetoka kwa msitu ya ajabu, nimepata mateso huko mama. Nimeacha hata huko kuni. Kuna jitu huko kubwa kubwa hivi.
Kama nyoka.
Hiyo waendangi huko. Kwa nini ulienda huko?
Nilienda kuni.
Ilikuwa nyoka.
Hiyo ni mbaya. Mbona ulienda huko?
Nasema nilienda kuni, hata nyinyi hamuelewi. Nilienda kuni.
Watu waendangi huko.
Wacha niwapate hapo.
Unatoroka nani?
Nilisema nilienda.
Unatoroka.
Nangendo! Mufutu! Jamaa haonekani bana, imagine haonekani.
Ama wameenda na pesa.
Hawezi. Hawezi hata wajui penye ziko.
Hizo pesa ziko pande gani?
Zilikuwa bro.
Oza.
Kujeni, kujeni. Mimi vile naona inakaa kaa hii njia. Hii njia ndio niliendea. Unajua hii msitu ni kubwa.
Iko wapi?
Ukiangalia ni pitia huku.
Hatari.
Yaani bro, tena unaanza kuharibu tena mambo.
Yaani hii kitu inanitesa mimi na wenzangu wenye nimeenda nao, ama labda wameenda tu au kujificha tu kwa watafute pesa. Wamefanya nikakimbia tu mbio yangu yote hiyo. Siwezi waachia pesa. Pesa siwezi waachia. Kesho asubuhi naraukia huko, lazima nirudie pesa. Hiyo kitu inanifukuzanga tu hadi nafika huko. Nitaenda kama imepungua nguvu. Hao jamani, najua tu watakuwa wameimalizia. Kesho. Kesho tu mapema tu asubuhi nitakuwa nimeingia huko. We, hiyo kitu inatisha. Wa, lazima tu nifike huko kesho. We, wacha niingie kwa nyumba kwanza nijibadilishe manguo, alafu nitaingia huko kesho.
Wina bakafu.
Nyinyi mnasema nini?
Okholwala ewe wena.
Mnasema nini?
Oriwe.
Kuna kitu nimekutana nayo na ijenifurahisha huko chini kwa msitu.
Wapi? Roma ngoli sina.
Huko chini. Kuna kitu nimekutana nayo.
Sasa bana unatokanga wapi?
Kwetu ni mbali sana.
Wapi huko?
Hata nikwambie huwezi jua.
Wewe niambie tu. Sasa nimekuokota hapa umetoka wapi?
Hebu niamushe. Kwetu ni mbali, hata nikuelezee huwezi jua.
Wewe niambie
Kwa sababu ya mimi kuja hapa nilikuwa natafuta pesa. Wakati nilikuwa natafuta hiyo pesa, kuna kitu ikanitokea.
Kitu gani?
Sikuelewa ni nini. Hata wakati nilikimbia nimechoka, ndio nikajipata nimelala hapa. Hiyo kitu sielewi ni nini. Na niliambiwa kuna pesa huko chini. Sijapata hiyo pesa hadi saa hii. Kaka kwa wapi?
Nimepumzika. Nimekuona. Roho imerudi. Hii msitu mama, nyinyi wenye mmeishi huku. Hii msitu ina nini? Mimi nimetembea, nimetafuta njia. Mama nisaidie tu, niambie njia ya kutoka kwa hii msitu, nimeteseka. Kuna kitu imenifuata tu, nimeanza. Ali nisaidie tu njia ya kutoka hapa ndani. Mimi nimepotea.
Unakuwa unatoka wapi?
Hii kwetu ni huko Shombe tu huko, sijui hata wapi. Mimi nilikuwa nakuja tu kutenya kuni vizuri. Nimefika hapo kwa msitu nimepotea njia. Kuna kitu inanisumbua, inanifuata.
Hata mimi nimepotea. Nataka njia ya kuenda Mianga. Nimepotea.
Sasa tutafanyaje? Mama, tutafanyaje kweli sisi? Sasa tutatokea wapi? Tutafute njia ya kutoka. Mama, nisaidie. Mama, nisaidie, tujaribu tu tutafute njia tuende.
Wacha tujaribu njia ya kuenda.
Twende mama kweli. Wacha tuangalie.
Tupitie huku, tuangalie, tupitie huku.
Haya basi twende.
Usitetemeke.
Mama, hii kitu inatisha.
Ah, usitetemeke.
Nisaidie tutoke.
Tupitie tu hapa mtoto yangu, usiogope. Tuko tu wawili.
Mama.
Tupitie hapa pole pole.
Sawa mama.
Eh.
Mama, tumejisahau. Kitu inaweza tupata tena mama, tuamke tuende. Tuamke tuende mama.
Sasa tafuta njia.
Mimi naogopa. Tumepumzika mama, tuende. Tafute kwa njia tuende mama.
Tupitie huku.
Mama na mama, hii kitu kweli itatuacha kutufuata kweli? Mimi tutafika nyumbani. Ndio hiyo. Ndio mama.
Tuamke.
Amka.
Nama mukunda mayi yesi ali chikhu kang'ali bino sibala sino syasina kang'ali.
Ewe Bakhubolele bari ese chikhu ese byasinyile.
Bukanga. Aki kang'ali mayi yesi aluya.
Nakamasonya khurenya ta wamile mutawuni.
Khane mbele sa.
Ese khubela mapema kang'ali aba ndanyala ese omwana omutiti.
Nono khulakhola khurie kang'ali?
Uliwo njisaba ekasi khucha Nairobi.
Nairobi se mayi kimikorofa chakhila chakhila ndanyala.
Onanyala busa ocha sana ofumilia.
Nairobi seyo semwenya ta. Aki ya Mungu. Ese khenja Nairobi kang'ali.
Aya
Ese kama
Mimi sitaki kijana mweusi.
Kwa nini?
Acha nieke chini kune nikuambie.
Niambie sasa.
Ukiniona hivi nakaa kupenda machali weusi.
Kwa nini?
He, na hii urembo wangu wote.
Ai, sasa Utaenda wapi?
Siwezi imagine.
Na siku hizi wavulana wa brown ni wakora kabisa.
Mimi niko na boy handsome, keupe hivi. Wai.
Wacha akudanganye. Utaenda kwao. Hey, nani utafanya makatara?
Nakwambia vijana wa siku hizi hawataki kuoa. Unajua nini?
Kwa nini?
Hasa vijana weusi wakikupatia mimba wanaruka.
Si ndo nakwambia.
So nakwambia mimi nimepata kangu wako hivyo. Ai, ako kananiua.
Wewe sema tu kanakuua, lakini utaenda huko nani, wacha nikwambie, utasoma, utapika pusa, utagoya. Bakhutumiakho kamaika yani. Bakhutumiakho kamaika yani.
Sasa ndio nini?
Bola omusecha akhupa chimbi mala ata mwilya sewikhala ta, lakini Bipita sa bipita sa ofumilia khubela wenya ndoa.
Yani? Ani aje?
Yani bakhupa sa chimbi yani.
Ani kofi ndio upendo ama
Si ndio upendo sasa mnaendelea na ndoa.
Sasa na ndoa ni aje?
Si ndio wanakuchapa kama uko na upendo na huyo msichana mvulana ama hapana.
Azi, ulishaifanyiwa hivyo?
Si ndio?
Ah,
Lakini saa hii nimevumilia, nimejikaza.
Wa siku hizi ni wakora.
Sasa tutafanyaje? Skola, ujali tuende tutenye huku. Hii siku hizi wavulana wa siku hizi ni wakora. Twende tutenye huku kwa msitu.
Simameniko kidogo. Simameko kwanza. Leo kitu ni kitu gani kwanza? Sauti ya Maria, sauti ya nini?
Hii bana, shida ni nini bana? Wewe ni nani?
Bana, mimi hata usikwambie jina yangu.
Na mbona umeniruka bana?
Bana, kuna kitu huku ndani hata mimi sielewi bana, kitu bana, kitu iko huku ndani.
Kitu gani? Kitu gani?
Ndio umesikia?
Bwana vipi? Vipi ndugu yangu? Nini mbaya?
Kuna kitu huko.
Kitu gani iko huko?
Huko kwa msitu huko kuna kitu huko.
Kitu kama nini?
Kuna kitu mbaya huko kwa mlima.
Tufafanue ni kitu gani?
Kitu sijui bana, kitu sijui.
Ni kitu inafananaje yani?
Kitu kingine inakaa hivi, inakuja hivi.
Ah, si twende huko tuone.
Hapana, ninayo kiasi.
Nao basi twende. Ni wapi huko? Yaani kitu inafananaje?
Msitu, msitu.
Mfano wa kitu gani?
Inakaa vampire.
Eh, inakaa vampire. Wewe unajua vampire inafanananga?
Ndani ya msitu. Ama ndateleza.
Nawa twende. Na inaonekana umekimbia.
Nimekimbia sana.
Kwani umetokea wapi?
Kwa juu kwa msitu tunaweza enda.
Twende tuone hiyo kitu. Twende tu, twende tu. Hii msitu mimi naielewa bwana. Hakuna msitu mimi naielewa yote venye nakaa hivi yote. Hakuna kitu kibaya huku.
Mimi kuna kitu niliona tu, ni kitu kingine siwezi eleza.
Wewe acha nikwambie. Hii msitu babu yangu, ndugu zangu wote wameishi kwa hii msitu. Mimi sijawahi ona kitu mbaya hapo.
Inakaa hapa ndani. Inakaa kitu kama pepo. Ona ndugu yangu. Ndugu yangu hiyo kitu.
Na venye nakuona wewe ni masenari hatari.
Ah, mimi natupanga mkono lakini hiyo singetupa.
Acha nikwambie, mimi nimetrain Tai Chi.
Hiyo singetupa. Ah. Si kuogopa ndugu yangu.
Acha kuogopa bwana.
Hiyo kitu hata kama unatupa mkono bazu.
Acha twende.
Unaona tukienda tuione. Tunaona kama utasimama. Ukisimama najua wewe ni mwanaume.
Mwanaume.
Twende. Tuko na wewe.
Msitu.
Tuko na wewe. Tuko na wewe, acha twende tuione. Twende tuione. Ama tutafika utoroke. Ilikuwa hii maeneo hii.
Hii.
Eh, hii maeneo tu.
Hakuna kitu kama hii. Mimi nimekaa hii msitu.
Eh, miba, chunga miba.
Wapi?
Iko pale nyuma.
Acha bana. Si ni wanaume.
Uogopi miba?
Sisi unaona mwana wana
Ati mlitoka Somalia?
Mimi nilienda Somalia, Pakistan huko Europe.
Ndio maana unajaza maso.
Hii ni jadili bwana.
Twende pigane na hiyo kitu sasa.
Hapana, jadili bwana.
Twende pigane na hiyo kitu ndio niamini. Kitu ndio niamini kweli wewe ni mwanajeshi. Ndio maana lakini kuwa mwanajeshi nasikia si kazi rahisi. Nasikia mnakula zoezi huko.
Tumekula matunda huku.
Babu yako alikuwa anakaa huku.
Sasa nikwambie. Mimi niliandikwa katika kikosi cha Jeshi. Jeshi kutoka Mianga. Hata wewe wacha nikwambie. Unajua mimi sipendangi, niko na shida ya macho, sipendangi kuangalia na mtu sana. Let's go.
Okay. Mko hiyo msitu yetu hiyo. Okay. Basi mtatupata pale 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 petu hapa tunapatananga. Okay, sawa, mtudanganya by the way. Sawa. Wamesema by the way ati wanakuja.
Oh, wameingia hapo hivyo.
Wameingia.
Sawa sawa.
I think wameingilia, I think ile njia yetu hiyo.
Sawa, tuingilie njia.
Tuende.
Chunguza macho yako hiyo. Ukiona macho yangalie na mtu ina shida. Alafu ulikuwa unakaa kuna babu yako.
Acha bwana. Babu amenifundisha mambo makubwa bwana hiyo wacha.
Eh, na mnakaa kwa msitu. Ah. Yeye ulikuwa unapanda juu ya mti.
Nikwambia wanajeshi wa kitambo.
Eh, wewe ni mwanaume kumbe.
Eh, mimi na wale vijana na nini?
Eh. Hiyo kitu mwanajeshi.
Sasa wewe bwana ulisema wewe unatokea wapi?
Mimi nimekuwa kuna mtu nilikuwa nimeenda kunawa mguu.
Lakini kuna kitu ilinitokea.
Hiyo mto ya Mayanja.
Eh, huyo mto kubwa. Kuna kitu kanitokea kabla wewe.
Sasa twende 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 tuone.
Lakini vile umeniambia unaweza pigana naye.
Mimi napigana naye.
Eh, unaweza pigana naye.
Anakuja. Ah, iko noma bro.
Wallahi wallahi.
Iko noma bro.
Wallahi wallahi.
Iko noma.
Hapo kuna kitu nimwambia hapo demo Imeingiana
Imeingiana. Hiyo mali yako. Unaisifia sana.
Mimi nimemwambia si uongo.
Kumbe ni kitu sure bet bro.
Eh, unajua mtoto wa mwalimu like anakuanga like amefungiwa kwa boma. So akipata ka chance.
Yeah.
Ndio Mpaka lazima aitumie by the way.
Lazima anaitumia.
Mpaka lazima aitumie.
Niliangukia mali. Baba tulia, baba tulia.
Ilikuwa haya maeneo tu.
Yote babu wenu ndiye alikuwa mwenyekiti wa hiyo jamii.
Yes.
Lakini kijitu kikaja. Sasa hiyo kijitu kiliangamiza ndugu yangu, na mimi nikatembea nikatembea mpaka nikapata nafasi na nikapata dawa ya kuangamiza kijitu, na vile nilipopata hizo ilipoua ndugu yangu, na mimi nikatembea nikatembea mpaka nikapata nafasi.
Yes.
Ni heri nifanye nini? Hii msitu sio ya kijitu, hii msitu ni yetu. Na mimi nilitafuta mbinu ya kuondoa na kuangamiza hiyo kijitu. Sasa wewe mjukuu wangu, wewe mtoko, na mimi nataka hii, ninayo matawa ambayo nilipewa na watu wangu.
Yes.
Sasa
Mark. Wacha kusumbua mwenzako kulima bwana. Na mimi mambo hii nilikata sana kila siku by the way. Kiberiti anakuja na kiberiti kwa shamba. Ndio ujinga sasa kingi. Wacha mwenzako alime. Nini inakusumbua?
Yeye mwenyewe ndiye aliweka.
Nenda nyumbani haraka. Nenda nyumbani haraka. Nenda nyumbani haraka. Kasia. Kwa shamba nishakuona kwa shamba kusumbua mwenzako.
Ah, poa poa.
Eh, maisha inakupeleka aje? Salama babu.
Habari yangu mjukuu wangu. Mimi nilionelea kwamba huyu mjukuu mdogo siwezi
Ah, brother yangu.
Brother.
Brother sasa. Brother. Umetoka kutoka Nairobi?
Ndio hiyo, ndio hiyo ndugu yangu bwana.
Karibu karibu. Mimi nimekuja hapa kuongelesha yako babu kidogo.
Sana sana mjukuu.
Yes.
Mimi niliona ya kwamba huyu hao wajukuu wangu hawezi kuangamia kama vile baba yao aliangamia.
Yes.
Na mimi nikatembea mpaka nikapata ile ambayo naweza kufukuza kijitu, na hiyo kijitu lazima iende. Mmefanya mzuri nyi wote mkanifikia vile mlivyofikia mimi hii kijitu. Mimi sasa ndio nimerudi kwa kiti ya babu yenu kama mwenyekiti wa kijiji.
Yes.
Na mimi sasa nasema hivi, hiyo msitu ambayo kijitu imekalia, hiyo msitu itakuwa ni yetu na kijiji itaenda.
Sasa babu, mimi nilienda kwa hiyo msitu, nikakuja nikakutana na hiyo kijitu. Sasa vile nilikutana na hiyo kijitu, nilienda na wenzangu. Babu yangu alikuwa amenielezea story kuhusu pesa kwa ajili ya hiyo kijiji, kwa hiyo msitu. Nilipofika kwa hiyo msitu nikachukua wenzangu, tukaenda mara ya kwanza.
Wenzangu wakanitoroka wakaenda. Nikabidi mimi nikarejea nyumbani. Niliporejea nyumbani nikafika tena nikachukua wenzangu kikundi ingine wengi sana. Pia hao wakakimbia mbio, hata sijui walienda njia gani. Mimi nikabidi pia mimi nikaona hiyo kijitu, likabidi pia mimi nikakimbia nyumbani, nikakimbia mbio hadi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaamua nikuje nikuelezee, labda wewe ni mzee mwenye umeishi miaka mingi, unaweza ukanieleza jinsi ya kumaliza hii kijitu.
Vile mimi ninavyoishi hapa duniani, tulijaribu na ndugu yangu kuimaliza, ikatoa ndugu yangu, na mimi nikaenda nafasi nyingine nikatafuta mbinu ya kumaliza kijitu, na nikapata dawa ya kufanya nini,
Ya kuimaliza.
Ya kuidorosha na kuiangamiza kabisa. Haiwezi kurudi kwa maana imekaa kwa muda ya miaka 28 kwa hii msitu yetu. Dawa kama mjukuu wangu mkubwa.
Yes.
Na hiyo dawa itaangamiza kabisa hii kijitu, haitakuwa, itaenda milele na milele, haitaonekana tena. Shika hii, unapea hii dawa, unaipea na mkono kushoto. Shika hii.
Asante babu.
Unaipea mkono kushoto, ukionyesha tu hivi na mkono kushoto, unaiangamiza inaenda.
Nikifanya hivi
Mkono kushoto.
Wa left.
Ya.
Sasa nikionyesha tu hivi babu, tena haitainisumbua kwa maisha yangu.
Tena haitarudi kwa msitu yetu.
Nitapata pesa jinsi babu yangu vile aliniambia.
Hiyo pesa ambayo kilikuwa kimeficha, hiyo pesa yetu itarudi.
Itarudi.
Ndio. Mjukuu wangu. Ilinibidi wewe mkubwa kuje kwa mai dawa haistahili mtu mdogo aitumike. Aitumie. Inatumika kwa mjukuu mkubwa. Na wewe ndio mjukuu wetu mkubwa.
Mkubwa.
Nafasi hii sasa nataka kukuchukua kwa wewe mtoko wangu. Hii vile ndio utakuwa mtoko wangu, tutaangamiza hiyo na yote pesa ambayo alikuwa anaficha pesa yetu hiyo kijitu itarudi yote.
Sawa babu, sasa ni mimi nimeshukuru. Wacha nichukue huyu mdogo wangu juu mimi nampenda sana, ninamwaminia. Ni yeye fimbo yangu ya mgongo. Sasa wacha tuende na yeye tufike kwa hiyo msitu, tujaribu, tukipata pesa itatusaidia maishani mwetu babu.
Kabisa. Basi mkienda jua ya kwamba usije ukatangulize mtoto.
Sawa babu, huyu atanifuata nyuma mgongoni.
Okay. Yeye akufuate mgongoni.
Sawa babu. Asante babu kwa kinga. Wacha niende na huyu mdogo wangu in case tufike huko tupate hizo pesa tukuje nimpeleke shuleni.
Naye mimi wacha nimpe eko we mjukuu wangu, nenda na eko kwangu, nawe ufike, kazi yake itaendelea, hiyo pesa itapatikana.
Yes babu.
Na wewe mtoko,
Sawa babu. Nimeshukuru.
Yes babu.
mi nataka uende shule.
Yes. Yes.
Tunataka sasa, naona huyu nimempea sasa, yeye ndiye ananifuata mimi, yeye ni kiongozi wa pili.
Asante.
Wewe unataka vile sisi tunatotokea, na wewe atakuja nafasi yangu, na wewe narudi kwake.
Yes. Nashukuru sana.
Mutembee salama, kesho tukutane kama umeangamiza hiyo kijitu.
Nashukuru babu. Nashukuru. Bro wangu. Asante sana kwa kunipatia baraka. Mimi niendelee masomo yangu. Mimi nilikuwa nasomea walimu by the way. Mimi niko university.
Mimi hata nakupa uwe lecturer wa university.
Nashukuru sana babu.
Nataka uwe lecturer wa university.
Yes.
Hiyo matawi iliongeza na hii yangu.
Yes.
Na hiyo nafasi sasa inaendelea.
Sawa babu, wacha tufike, twende tuangamize hiyo kitu, nipeleke mdogo wangu shuleni.
Haya, mtembee na Mungu.
Nashukuru sana.
Sawa babu, tumeshukuru.
Ndugu yangu, wacha sisi tuende.
Yes.
Haya.
Wacha tufike.
Sawa babu.
Sawa
Yes.
bana, tuhakikishe tumalize hiyo kitu bana.
Yes.
Yeah. Unaona?
Yes.
Hiyo kitu lazima tutaimaliza. Hiyo lazima itaisha.
Lakini by the way, imekula watu wengi sana kukaka.
Eh? Imekula watu wengi. Alikuwa tu kwa hii maeneo.
Niaje ndugu zangu?
Brother, sasa maisha nakupeleka aje?
Poa poa. Si maisha ni kubaya.
Aje?
Kuna nini?
Kuna kitu bana nimekutana nayo si kitu mzuri.
Inakula watu.
Inakula watu.
Na mkiona pia mtapenda.
Hatutapenda.
Eh.
Lakini mimi babu amenipea kinga. Niko na kinga. Si twende tuvimalize. Angalia Babu amenipea kinga.
Kinga.
Eh. Na wewe brother, nini walitupea kinga, mbona unatoroka?
Mimi naogopa.
Hii ni dawa.
Enya vendwe.
Ogopa.
Eh, unaogopa nini?
Hii kitu itanikula.
Itakukula?
Ati ni dawa hii.
Hii ni dawa. Babu amenipea dawa.
Babu yako ni mganga ama ni daktari?
Daktari, babu alisema ati hii kitu ilianza miaka yenye imepita 28 huko mbele.
Siamini.
Lakini akanipea hii dawa.
Ndugu yangu usiogope.
Na nini yenye inafanya nini hapa ndani?
Hata mimi nimesikia bro.
Unasikia sauti kama hiyo?
Na hii ni nini?
Usitoroke.
Hii kitu kinakaa aje hiki kitu?
Kuna nini huku?
Je, una kitu kama hiyo? Eh? Shosho.
Shosho huku unafanya nini?
Na wewe umepatikana hapa huku ni
Nini? Nini hiyo? Ama pia imemuonekania? Ni kama pia imemuonekania.
Shosho, shosho tulia kwanza.
Shosho tulia.
Shosho tulia kwanza tuambie.
Nasikia huyu ako na dawa. Usitoroke brother.
Shosho unasema?
Kuku tulia, tuna kinga hapa.
Fanya hivi. Enda na huyu, enda na hii. Hii ndio njia. Endea hapa. Wewe peleka shosho nyumbani.
Hey. Peke yangu tena.
Sisi ni wanaume. Wacha sisi tuende.
Kuku nipe panga, kuku nipe panga.
Sisi ni wanaume bana.
Ikinipata mimi namalizana nayo.
Sawa. Twende hivi tutafute. Sawa. Tutafute hiyo kitu. Wacha mimi niende nijisaidie, niongojee tu hapo, usitoke, sawa?
Sawa bro.
Niongojee tu hapa dakika 2 tu peke yake.
Unipatie dawa yenye kukali tuambia.
Tuongoje kwanza, si wasema ni mimi nimeshika.
Kweli ungenipatia bro. Mimi naogopa.
Wacha nijisaidie kwanza.
Mimi naogopa bro.